Hizi ni nondo za habari kutokea Kemgongo TV. Mimi ni Mashambo Majani. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amekanusha vikali uvumi ulioenezwa mtandaoni ukidai kuwa mabasi yaliyoteketezwa hivi karibuni ni mali ya mke wake na kwamba jina la magari hayo Esther linaendana na jina la mke wake. Amesema hayo ni madai ya uongo, akibainisha kuwa mke wake anaitwa Neema si Esther na kwamba taarifa hizo ziliandikwa bila uchunguzi wowote. Waziri Mkuu wa Tanzania huyo ametoa kauli hiyo Novemba 21 mwaka 2025 wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Bombardier, halmashauri ya Singida mjini, akilaani kuongezeka kwa mienendo ya watu kusambaza taarifa zisizo sahihi zinazovuruga wananchi. Akizungumza kwa msisitizo, Dr. Mwigulu amesema watu wamekuwa wakitoa tuhuma nzito bila hata kufanya utafiti wa msingi, akitaja pia madai mengine yaliyodai kuwa magari hayo huenda yanahusiana na mama yake. Amesema, mama yangu ni Asha Ramadhan Omar, ni binti wa Kiislamu, yupo hapa.
Juzi juzi nikasikia tumechoma magari ya Esther ya mbunge wa Iramba. Magari yake yanaitwa Esther, ameaita Esther jina la mke wake. Mke wangu mimi haitwi Esther, anaitwa Neema, na leo nilikuwa naye hapa, yuko wapi? Neema yule pale. Anaitwa Neema. Mke wangu haitwi Esther, anaitwa Neema. Anasema basi kama sio la mke wake litakuwa la mama yake. Mama yangu binti wa Kiislamu anaitwa Asha Ramadhani Omari. Hamjui yuko hapa. Kabadilika lini kawa Esther? Mimi nimezaliwa jamii ya kifugaji. Ninyi wa Singida mnanijua, nimezaliwa jamii ya kifugaji. Jamii ya kifugaji huruhusiwi kufanya biashara hata ya miwa. Sijawahi kufanya biashara mimi. Hata ya miwa tulikuwa haturuhusiwi. Nimeingia huku serikalini, kazi kubwa ninayofanya kwenye watoto wa mzee tuko takriban 16. Mimi ndio form 6 pekee. Mimi ndio chuo pekee. Mimi ndio nikaingia na niko na kundi la watoto zaidi ya 600. Mimi uwekezaji niliofanya ni wa kusomesha watoto. Nimeshazidi 500 watoto ninaosomesha. Sina biashara hata ya Noa. Mimi sina biashara hata ya Noa. Nimewekeza kwenye huduma ya watu. Na ninyi mnajua. Mimi mnajua mimi nimewekeza na nimekuwa na akili hiyo kwamba kama nilikuwa nalalia ngozi, nimetoka nina godoro. Kama nilikuwa nalala kwenye nyumba inavuja maji yanadondokea kwenye masikio, nikishakuwa na nyumba moja si inatosha? Kwani makaburi utajengewa mangapi? Hawa wako bize kila siku, we magari magari. Na Watanzania wakishaambiwa hili ni hili, hili ni hili, mnahama na kwenye undugu tuliokuwa nao. Mengine fanyeni utafiti mwenyewe. Fanyeni utafiti wenyewe. Moja ninalowaambia vijana wa Kitanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania, na Tanzania hii si mali ya mtu mmoja, ni mali ya Watanzania. Ilindeni. Haumkomoi mtu kwa kuiwasha moto Tanzania. Ni wewe mwenyewe, ni nchi yako Mtanzania.
Amesema pia tabia ya kueneza uongo imefikia kiwango cha kutia hofu, kwani watu wamekuwa wakiamini taarifa bila kuzichuja, huku wengine wakijiona wao pekee ndio wa kweli na wote wanaopinga wanaonekana kuwa waongo.
Na mimi niwaambie Watanzania, tumefikishwa pabaya sana. Watu wamejipa haki wao. Wao wamekuwa ndugu zake na Mungu, ni wa kweli kama Mungu, na wengine wote nyie ni waongo, na wengine wote nyie ni wabaya. Mmefikishwa pabaya Watanzania, na kila jambo tumeanza kubeba tu. Mimi niwaambieni moja, bebeni hili. Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania, na Tanzania hii ni mali yenu wa Tanzania. Tanzania si mali ya serikali, Tanzania si mali ya vyama vya siasa, Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Na watafakarini sana wale wanaowaambia chomeni nchi yenu. Wazeni, wawazeni wako wapi hao? Wana uraia pacha.
Hata kama wanaongea Kiswahili, wana nchi nyingine, na watoto wao wako kwenye nchi hizo waliko wao, na ndugu zao wako kwenye hizo nchi waliko wao. Wanawaambieni nyie mchome ya kwenu mlionayo. Kule wao wanakoishi wanakuambia wewe choma zahanati, wanakuambia choma kituo cha afya, wanakuambia choma ofisi ya maji. Wao kule wanakokaa kituo cha afya na hospitali ni pua na mdomo na walipo. Wewe ya kwako wanakuambia choma. Barabara zao wanakokaa wale wanaowaambieni nyie chomeni za kwenu, barabara zao hawaruhusu hata utupe karatasi, inaharibika barabara. Hawaruhusu hata utupe kizibo cha maji. Hata kama mtu anaongea Kiswahili, mtazame mara mbili mapenzi yake kwa nchi ya Tanzania yakoje. Na wale wanaowatuma wanawapa na hela, wao wanataka wanufaike na nini na nchi yetu? Na mimi niwaambieni siri hii. Mimi nimeanza kufuatilia siasa tangu niko sekondari. Ni utaratibu huu huu wale wenye nia mbaya na nchi za Kiafrika, ni utaratibu huu huu huwa wanafanya. Sitazitaja nchi hizo, ziangalieni, angalieni huku walikuwa na mafuta huku kusini mwa Afrika huku. Wakagonganisha, gonganisha, gonganisha mpaka walikopora mafuta yote. Angalieni kule nchi za Kiarabu zenye mafuta, wakagonganisha, gonganisha, wala hawawapendi wale, wanatafuta namna ya kuingia kwenye mafuta yao. Sasa na Tanzania eti leo hii miaka hii, eti baada ya kuwa tumegundua gesi nyingi itakayotufanya tuwe nchi yenye gesi nyingi duniani, eti ndio Tanzania eti ndio mwaka wa Tanzania wanachukiana. Eti katika miaka ambapo nchi yetu imegundua madini adhimu, critical minerals, rare minerals, eti katika miaka ambayo Tanzania imekuwa nchi chache miongoni mwa nchi chache zenye madini yasiyopatikana duniani, eti ndio Watanzania wanachukiana. Eti katika miaka ambayo Tanzania imeboresha bandari yake, Tanzania imejenga reli ya kisasa ambayo kwa dunia nzima itakuwa reli ya 5 kwa urefu, itakuwa reli ya kwanza kwa urefu Afrika, itafungua biashara za ndani ya nchi na nchi jirani. Katika mwaka ambao sekta ya utalii inakuwa, eti ndio Watanzania wamejifunza kuchukiana. Twendeni tuamke. Mimi nawaambieni kwa mifano nilionayo waliowahi kufanyiwa nchi zenye rasilimali za kipekee, ina sifa zote za kwamba kuna watu wanatolea macho rasilimali zenu.
Mkutano huo ulihudhuriwa na wananchi kwa lengo la kumpongeza na kumpokea Dr. Mwigulu Nchemba baada ya kuapishwa kwake kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.